Ebana, leo nakuletea story ya kiburudani. Story hii inatoka pale Usafini, yani inamaanisha kwa Diamond Platnumz pale pale Wasafi, ambapo msanii Diamond Platnumz tarehe 26 saa 6 usiku ameweza kuachia wimbo wake mpya kabisa unaoitwa Mapozi. Wimbo wa Mapozi bana, Diamond Platnumz akaona asimbe peke yake na kuamua kuwashirikisha wasanii kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Moja kati ya wasanii hao ambao wamewashirikisha ni msanii Jay Melody ambaye ameimba katika nyimbo hiyo, ameimba verse pamoja na chorus. Msanii mwingine aliyeimba ni Mr Blue Baisa. Umeona bana eh? Mr Blue pia akapiga michano ya hatari sana katika nyimbo hiyo na kuifanya nyimbo hiyo iwe nzuri kinoma noma. Lakini pia Jay Melody kaweza kuimba chorus, lakini pia kaimba verse, kaweka ubunifu wa hali ya juu sana ambao umefanya hiyo nyimbo iwe nzuri kinoma noma. Diamond Platnumz naye kama kawaida yake, kama tunavyomjua kwenye mistari ya mapenzi hajawahi kwama kabisa. Yaani tunaweza tukasema huyu ni fundi wa mistari ya mapenzi, ameimba vizuri kinoma noma. Producer wa nyimbo hii ni Liza na nyimbo kama nilivyokuambia inaitwa Mapozi. Bana, karibu kabisa tuweze kuangazia katika vesi zote tatu ambazo zimeimbwa. Vesi ya kwanza imeimbwa na msanii Jay Melody ambaye amepiga vesi ya kwanza, lakini pia ameimba na chorus. Lakini pia ule ubeti wa pili umeimbwa na msanii mwenyewe mwenye nyimbo, bosi wa pale Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Lakini pia verse ya tatu imeimbwa na mwana hip hop huyu Mr Blue, kachanika kweli kweli. Sasa nyimbo inaitwa Mapozi na hii nyimbo bana inahusu mshikaji fulani hivi ambaye anapata mapenzi motomoto, ambaye anapata mapenzi mazuri kweli kweli kutoka kwa mwanamke wake, ambaye mwanamke wake inaonekana ni fundi kweli kweli wa mapenzi, ana mikogo ya hatari kinoma noma bana. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia Jay Melody, Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue, wote wameimba nyimbo kuhusiana na kusifia penzi hilo, kwamba huyo bidada anaweka mapenzi moto moto, huyo bidada yani penzi lake bana, wala kabisa haliboi, yani penzi lake ni tamu kweli kweli. Tunaanza na Jay Melody bana. Jay Melody katika ubeti wa kwanza akaanza na mistari ifuatayo. Penzi zito kilo 150, vile napata raha utaniambia nini? Kuna muda kama siamini, na kuna muda ni kama napendwa na jini. Maana penzi lako ndege mtini, niko matawi ya juu nishatulia mimi. For your love let me sing, nishakolea hatari mapenzini. Tamu pipi ya kijiti, ukiilamba unacheka. Na kibaridi hiki, niozesheni hata ndoa ya mkeka. Penzi halishikiki linavyotetemesha, situfunge muziki ni kuonyeshe jinsi ninavyocheza. Akamaliza ubeti huo akaja kwenye chorus. Hii chorus ni tamu kweli kweli, yani nikiimba naweza nikajing'ata jamani. Anasema mina mapoz na mimi, mapoz na mi, mina mapoz na mimi, mapoz na mi, mina mapoz na mimi. Nisije nikajing'ata bwana, hizi kazi zina wenyewe kabisa. Chorus hiyo ndo imeimbwa na msanii Jay Melody. Lakini pia tukija sasa kwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, baadhi ya mistari yake ambayo ameimba, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mistari hiyo yote imebezi kuelezea penzi ambalo huyo mwanaume analipata kutoka kwa mwanamke ambaye ni fundi wa mapenzi, mwanamke ambaye anafanya vizuri kwelikweli kwenye mapenzi yake, yani mwanamke ambaye anachangamka kinoma noma, ana mikogo ya hatari, ana michezo ambayo inafurahisha sana mwanaume wake. Sasa mistari ya Diamond Platnumz hii ni baadhi tu. Diamond Platnumz kaimba hivi: na sio ndumba wala raha tu zimezidi, sio mambo ya mitala, penzi mwenyewe na faidi, oh nalishwa na lala, Na kumbatwa kwa baridi, usione nagara, Natunzwa Al-Abibi. Hello, Diamond Platnumz kama nilivyokuambia ni fundi kweli kweli kwenye masuala mazima ya kuandika mistari ya mapenzi bana. Aisee, huyo mwanamke aliyeimbiwa kwenye nyimbo bana ni mwanamke ambaye ana mitego ya hatari, mwanamke ambaye ana mikogo, mwanamke ambaye yuko vizuri kinoma noma kwenye suala zima la mapenzi. Lakini pia tukija katika mistari iliyoimbwa na msanii wa hip hop Mr Blue Baisa, wengine wanamuita Nyani Zee kwa sababu Mr Blue amekaa muda mrefu sana katika muziki wa hip hop, zaidi ya miaka 15 yupo kwenye game, lakini bado anafanya vizuri. Sasa yeye bana walimpatia aimbe ule ubeti wa tatu, na moja kati ya mistari inaanza hivi: ngoja, huu ni usiku au mchana? Hold up, hii ni leo au ni jana? Mapoz na mi, unanikumbusha ujana, roho unavyoirusha nitakuja kufa msichana. Hii ni moja kati ya mistari ambayo Mr Blue ameweza kuiimba katika nyimbo hiyo, na Mr Blue pia ameonyesha ufundi wa kucheza na vina bana, kaimba vizuri kweli kweli nyimbo hii, kaonyesha kwamba hata kama anamuita Nyani Zee, lakini bado kwenye mistari huyu ni kijana kabisa mwenye damu baridi bana, ambaye anaimba vizuri kinoma noma. Na combination ya Diamond Platnumz, Jay Melody pamoja na Mr Blue imefanya hii ngoma ya Mapoz ionekane ni ngoma nzuri kweli kweli, na ngoma fulani ambayo ukisikiliza inavutia kweli kweli. Lakini pia hii ngoma unaweza pia ukadance ka step fulani hivi amazing kweli kweli, huku ukiendelea kufurahishwa na mistari mbalimbali ambayo msichana huyu ambaye amemteka mvulana aliweza kuimba katika nyimbo hii unaendelea kuipata bana. Ama kweli wasanii hawa wa Bongo Flava wamefanya fresh kinoma noma, na kama tunavyojua msanii Diamond Platnumz hajawahi kutoa kitu kibovu. Yani yeye ni kutoa vyuma ambavyo mashabiki wakivipokea lazima wavikubali. E bana, tunashukuru sana na ngoma hiyo inafanya fresh kinoma noma katika mtandao wa YouTube, lakini pia katika digital platform mbalimbali ambazo zimewekwa. Asante sana, endelea kuwa nasi na hii ni Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi. Asante, endelea kuwa nasi.